Changia vijana wengi kufanya vitendo visivyo na tija, ikiwemo kujihusisha na dawa za kulevya na kujiingiza katika ngono zembe ambazo huchochea maambukizi ya ukimwi. Kutokana na changamoto hiyo, vijana wametakiwa kuacha kukaa vijiweni na kusubiri ajira kutoka serikalini na badala yake wajiajiri wenyewe, hatua itakayowaepusha na athari za magonjwa hatarishi kama ukimwi na kuinua vipato vyao. Mwandishi wetu Mariam Emily anaripoti.
Naomba tushangilie, tayari tunao mwenge.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Jackson Msome akipokea Mwenge wa Uhuru kuashiria kuanza kwa mbio hizo katika wilaya ya Bukoba kutoka wilaya ya Misenyi. Mradi wa kikundi cha vijana wahunzi cha Itawa ni moja ya miradi 10 iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru, huku vijana kutoka katika kikundi hicho wakiwataka vijana wengine kote nchini kuacha kuzurura mijini bila ya kazi yoyote.
Mtu unamwambia bwana, twende tufanye shughuli hizi, tengeneze mavyosho, tengeneze mamundu, wanakataa. Mimi huu mradi mara Mwanza, mara huku Karagwe, yani popote sasa hivi, yani niko safi.
Na maisha mazuri kwenye kazi hizi. Kuna vijana wanadharau kazi hizi, wanadharau chuma, lakini mimi na hizi kazi zinanipa kipato vizuri sana.
Nataka vijana ambao wanakaa vijiweni hawana ajira, nataka waje wajiunge na sisi tufanye kazi na wenyewe wapate kipato.
Kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Hatibu Chum amewataka vijana kote nchini kuiga mfano wa vijana hao wa kijiji cha Itawa kujishughulisha ili kuepuka matendo hatarishi yanayoweza kusababisha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
Ukimwi ni janga. Ukimwi ni maradhi ambayo hayachagui. Watanzania tunazika ndugu zetu wapendwa, kisa ni maradhi ya ukimwi. Sasa imefika kusema basi, lazima kila mmoja ahakikishe kwamba anapambana na maradhi ya ukimwi. Lazima kila mmoja ahakikishe kwamba hakuna unyanyapaa dhidi ya maradhi ya ukimwi. Lakini pia kila mmoja ahakikishe kwamba anakwenda kupima afya yake aweze kujitambua yeye ni aina gani.
Mwenge huo wa Uhuru pia umefika katika shule ya sekondari ya Maholo na kuzindua hosteli ya wasichana iliyojengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali kwa thamani ya shilingi 73 milioni. Ukiwa wilayani Bukoba, mwenge huo wa Uhuru umetembelea jumla ya miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.3, ambapo mitatu imewekwa mawe ya msingi, minne imekaguliwa na mitatu ikizinduliwa. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.
Serikali.